Yangu naitwa MC Pengo Kardinali Pengo. Natokea Arusha. Baba, mimi nilikuwa nimetoka zangu Gaza. Sina hili wala lile, naingia zangu mtaani hapo mjini kati. Sasa nakuja hivi, nimefika pale All Season pale. Nikasikia hapa hivi mdada kwenye ile IC pale, mdada anapiga kelele, waizi waizi, kuangalia machali wawili watoyo bana. Hao machali kwanza walianza kukwepa magari kuanzia pale. Walivyoona wameshindwa kukwepa ikabidi waje hadi huku. Sasa ile wanaingia kwa hapa hivi ndo akagonga bajaji kwa nyuma. Ile kugonga bajaji kwa nyuma alivodondoka yule poti pale, alivyosikia waizi na yeye akakaa attention, akakoki mashine. Baada ya wale machali kukimbilia kule, yule koki akaliza mashine moja. Bahati nzuri haikumgusa mtu. Wale machali wakakimbia, walivyokimbia si tukawafuata nyuma pale, wakaacha sime ambayo hiyo sime yao iko pale hivi kwa mapoti, wakaacha na ile simu wa ule mdada, wakaacha na pikipiki yao na viatu vao. Yaani ndo hayo tu, ndo sasa hivi hapa maraia yenyewe wameifanya hiyo pikipiki kitu mbaya, lakini bora maana hao machali wangeshikwa wenyewe sijui ingekuwaje. Alo. Baba yako. Na nawaambia machali wenzangu, mimi yenyewe ni hustler, napambana kwenye hii maisha, bado sijaona mwanga ulipo. Uizi hausaidii. Pambana, nenda hata sokoni, stendi. Soko lile ni la serikali. Eti huwezi kwenda pale beba mzigo, mtu akakwambiaje unafanyaje kazi hapa? Kwani yeye anafanyaje? Pale ni kwao. Kwenu tu ndo upatawale, huku mjini tuachie na sisi tutawale. Nimemaliza.
Kwa jina naitwa Abedi Omari, ni mkazi wa hapa hapa, ni hapa hapa Metropole. Hao vijana, hao dada walikuwa wawili pale. Pale kuna gari ilikuwa imesimama ST. Sasa katika kwa tunatembea mimi nilikuwa naelekea hivi, nikawaona wameshuka. Wamekaa kwenye pikipiki afu wakamnyang'anya yule dada simu. Sasa walipomnyang'anya yule dada simu, ikawa sasa vinataka kukimbia vikiwa wachali wawili. Ni wadogo wadogo tu, umri labda miaka 18 au 19. Ndio umri wao uliokuwa 18 au 19. Sasa wakati vinaanza kukimbia huku, wakati wanataka wapite kule, wakakutana na gari. Kuna gari ilikuwa imepaki hapo, ilikuwa imeblock hapo. Sasa wakati wanataka virudi hivi, kuna dereva mmoja bajaji na akaviblock. Alivyo block vile dereva bajaji yule alivyo block, akakutana na nani dereva bajaji mwingine kule, akawa ameshawaona kwamba wameiba simu. Sasa walivyoiba hiyo simu, hiyo gari, alivyoona hiyo gari kule nitaenda kufa kule, wakarudi. Yule dereva bajaji akawa ameshawajua sura. Hata akawa ameshawajua kwamba ni waizi wa simu. Akawa block kwa tairi, akawapiga, wakaanguka chini. Walivyoanguka chini, mmoja wao akaanguka kabisa chini kabisa, akashikwa na mwingine. Aliposhikiliwa na mwingine, akawa na mwingine akakimbia. Alivyokimbia kwenda mtoni kule, yule dada inabidi alipopata simu yake dada naye akanyamaza akaondoka zake. Wangu kwa mimi, sio kwa serikali tu, hata kwa hao vijana. Vijana bado ni wadogo sana, kazi zipo nyingi sana za kufanya kuliko kufanya kwa kazi kurizi, hii ni kurizi maisha tuseme. Kwa sababu pikipiki ni bei ghali kuliko hiyo simu. Hiyo simu ni aina ya Tecno nafikiri, haina gharama hata shilingi 200,000. Sasa haina hata gharama hata 200,000. Sasa kwa sio lazima kile kitu serikali, hata wenyewe wanatakiwa wajitambue kwamba wenyewe wachalii bado wadogo, wanahitaji kusoma. Kwa sababu mimi ninavyoongea hivi, mimi nimeona kabisa, kwa maana nimeona ni vichalii vidogo sana. Kwa hiyo ina maana sio lazima serikali, sio kile kitu lazima serikali afanye jambo, ni wenyewe tu wanatakiwa ujitambue.
Tuliona kabisa
Wajua kwamba hii kazi, huu mtaji nilionao, haiwezekani kwenda kuiba pikipiki, kwenda na pikipiki unaenda kuiba kitu cha shilingi 200,000. Hicho ni kitu ambacho sijawaelewa watoto.
Naitwa Janeti Tilisho. Waliniibia simu na hela. Tatumzuka wa pikipiki wakanipokonya pochi na funguo za nyumba na simu yangu na hela. Nilikuwa naenda Memoria, nifanya biashara ya Memoria. Wakachukua. Tena waliniibia karibu na BM, basi la BM. Palikuwepo na askari trafiki wakataka kumgonga. Kwa kweli nilisikitika sana kwa vitendo wanavyofanya watoto, sijafurahia. Kwa hili tukio kwa kweli nimeona ni sawa kwa sababu wamekimbia hawajapatikana, pikipiki imechomwa. Yaani hao watoto sijui wafanyweje na serikali kusema kweli. Yaani serikali ichukue hatua kwa kweli kwa ajili ya kuwadhibiti hawa vijana ambao wanaotufanyia kila siku uhalifu ambao kwa kweli wamama tunaumia sana. Tunatoka usiku kwenda kutafuta riziki za watoto.
Naitwa Pendaeli John Mevalari. Nilikuwa natokea kwenye kazi kule dukani. Kufika mtaa huu hapa, kuna vijana walikuwa ni wadogo wawili, wako wawili. Mmoja anaendesha toyo, mmoja yuko nyuma ya kiti. Hasa katika ile kuendesha pikipiki, kuna mdada alikuwa anaongea na simu.
Ile kusema kunyakua, akamnyang'anya simu, anaendesha tu, akakutana na bajaji mbele, wakagongwa na bajaji. Ile kugongwa na bajaji, wanataka kuruka wakimbie. Mwingine alikuwa anataka kukota pikipiki waendeshe, wakakimbia. Walipoona wanakimbizwa, wakatupa simu chini, wakakimbia. Barabara ya huku Kilombero. Yaani ni vijana wadogo sana, yani saizi yangu.
Naitwa Ali Kamese. Nimefika kwenye tukio hapa, wanasema kwamba pikipiki walikuwa wawili wanaenda hivyo, washakuapua simu. Baadaye wakutana na bajaji ndoka akawa amebana pale. Kwa hiyo pikipiki kaanguka hapa, jamaa wawili wakakimbia na simu, watu wakatia kibiriti pikipiki. Kwa hiyo mimi nilichokikuta ndio hicho hapa, watu wanadisia hivyo kwamba ngoma ameiba nani simu kule, akapita hivi kakutana na bajaji kambana, yuko wrong side pia kaanguka hapa. Kwa hiyo jamaa wawili wakakimbia na simu, pikipiki kabaki hapa, watu wakaitia moto.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.